Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu na mwanachama pia wa Young Africans, Elizabeth, mama ambaye anaupiga mwingi kweli kweli katika eneo hili. Mimi naitwa Rama Handani Finest, mjini sina shamba. Nyuma ya kamera yuko mtumbadi director Idi Santos Idrisa, hakikisha engo zinakuwa sawa. Sister Eliza, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwema au sio?
Kwema. Yes.
Na glass nini?
Kawaida.
Ya kuzoea hivyo mimi.
Ndo uzoee sasa.
Au sio?
Yeah.
Bana, tuanzie hapa. Asubuhi ya leo kabla sijafika hapa, nimeziona zile link za CAF zile. Wametoa CAF wenyewe kwenye peji yao rasmi. Simba nafasi ya 5, Young Africans nafasi ya 12, Namungo iko nafasi ya 75. Tuanzie hapa kwanza kwenye lenki za CAF.
Yeah, ndo nakusikiliza sasa.
Nataka kufahamu msimu unakwenda kuanza. Mnakwenda kuanzia raundi ya preliminary, wanasemaga raundi ya awali. Simba na Yanga zote. Kwanza safari hii imekuwaje? Simba na Yanga zote zikatupwa huku bondeni.
Kwani Yanga lini ameanzia hatua ya pili? Yanga huwa anaanzia hatua ya preliminary.
Simba
Sasa ndo ujiulize sasa, mtu yuko nafasi ya 5 afu anaanzia huko preliminary.
shida ni nini?
Wewe una mtoto kila siku anasoma anamaliza form 4 anarudia, anasoma anamaliza form 4 anarudia, unasoma anamaliza form 4 anarudia. Alafu huyu ambaye atakuja apate nafasi ya kusoma akaenda paka form 6. Ni nani mwenye akili timamu?
Unataka kunijibadilisha?
Maana yangu ni nini? Young Africans mara ya mwisho kufika makundi kombe la klabu bingwa ilikuwa ni mwaka 98, si ndio? Tukiacha hii miaka ya karibuni.
Ndio.
Ambapo alienda mpaka robo finali, timu zilikuwa 8, yani walianzia robo finali moja kwa moja, si ndio?
Ndio.
Kuanzia hapo alikuwa hajafanikiwa, akaja kufanikiwa kuingia kombe la shirikisho mwaka 2023, si ndio? Na akaenda mpaka finali, si ndio?
Hakika.
Huyo mtu ndani ya hii miaka ya karibuni alikuwa nafasi ya 79 kama sikosei. Alikuwa anazidiwa hadi na Namungo, si ndio? Namungo alikuwa wa 51 kama sikosei. Lakini ndani ya miaka miwili ameweza kutoka nafasi ya 79 mpaka nafasi ya 12. Huyo ambaye kila siku anaenda ndani ya misimu 6 anaisaka robo finali tu. Yeye alikuwa anaisaka nafasi ya 5. Misimu 6 mpaka 7 anafika robo finali. Na yule ambaye alikuwa na misimu kadhaa hajawahi kufika robo finali, mbele ya huyu ambaye amekuwa na misimu 5 mpaka 6 anafika robo finali. Yule ametoka nafasi ya 78 mpaka nafasi ya 12. Amevuka watu wangapi hapo?
Wengi sana.
Na huyu ambaye ana misimu 5 mpaka 6 anaingia robo finali. Na yule ambaye alikuwa na misimu kadhaa hajafika robo finali. Nani mwenye akili timamu?
Tunawachia watazamaji jibu watalijibu.
Maana yake ni nini? Kama wewe ndani ya misimu 6 unaisaka robo finali au unaisaka nafasi ya 5, huyu ametumia miaka 3 kusaka nafasi ya 12.
Ndio.
Vuta picha, akitumia misimu 6 kama aliyoitumia huyu mwenzake atakuwa nafasi ya ngapi?
Naweza kuchukua hata nafasi ya kwanza huko.
Kumbe sasa kuwa nafasi ya 5 sio tija, au wewe kwenda robo finali kila msimu sio tija. Unaweza vipi kumaintain hicho ambacho unakipata kwenye hiyo misimu michache ili kiweze kukufaidisha au kukufikisha maeneo fulani?
Kwa kikubwa ni Simba hawana consistency.
Kwa hiyo of course mtu kila siku anafika robo finali anakuambia mimi wa kimataifa. Use your brain. Paris Saint-Germain ni timu ambayo imecheza, yani wachezaji wake wamecheza wa kidunia. Messi amecheza pale. Na Messi anacheza pale amechukua kombe la dunia, uongo?
Hakika.
Gaucho amecheza pale mwaka 2002 akachukua kombe la dunia, uongo? Kylian Mbappe amecheza pale akachukua kombe la dunia, uongo? Lakini timu ilikuwa haijawahi kubeba UEFA. Nimewahi kusema kwamba Paris Saint-Germain kuna siku itakuja kuwaliza watu. Watu walinisema sana. Kaambia Paris Saint-Germain inakuja kuuliza watu. We msimu huu au msimu ulioisha, timu yako bora duniani ni ipi?
Ni pale.
Mchezaji bora anayeenda kuchukua Ballon d'Or anatoka wapi? Haijalishi jana wametoa majina, ndo nakueleza sasa mimi.
Bado leo.
Asipochukua Hakimi Achraf ama Ousmane Dembele, nifate pale nimekaa.
Lakini hawajamweka namba 1.
Haijalishi sio kuwekwa namba 1. Hata Lionel Messi msimu ulioisha anabeba Ballon d'Or, sio kwamba yeye alikuwa namba 1 pale kwenye 32 bora wale. Tena ulikuwa unaenda kumkuta mpaka nafasi ya 10 huko, si ndio?
Hakika.
Lamine Yamal sasa hivi ndo anafunga kwenye 30 kule. Lakini yeye ndo anaenda kuingia kwenye top 3 ya Ballon d'Or.
Unaweza ukawa unatengeneza timu kwa muda fulani, watu wakakubeza sana. Mamelodi Sundowns mara ya mwisho imechukua, yani mara ya kwanza na mara ya mwisho inachukua kombe la klabu bingwa ni 2016. Ametoka kuchukua kombe la klabu bingwa, anakuja kucheza mechi ya kirafiki na Azam akapigwa. Na huyo ni bingwa aliyetoka kuchukua kombe la klabu bingwa. Maana yake ni nini? Ukiwa na mentality ya kutengeneza timu, ukiwa unatengeneza timu, hautakiwi kukurupuka. Na wala hautakiwi kwenda kwenye michuano mikubwa unasema kwamba mimi malengo yangu nifike makundi. Wewe unaenda kushindana. Ukishapata nafasi ya kushindana, hautakiwi kwenda sijui malengo yangu nifike robo finali. Je, unaposema malengo yako ufike robo finali, na maana ukishafika robo finali unatoka. Unaenda kushindana. Ukishindwa unarudi kujipanga. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Unakuja sasa kuingia sokoni, unakuja kukaa chini, uweke makaratasi yako. Ni wapi wapinzani wangu wanapofanikiwa ambapo mimi nashindwa na nashindwa kupata mafanikio kwenye hilo eneo, ili niweze kukompiti na mpinzani wangu kwenye viwanja vya kazi ili niweze kupata matokeo. Mwisho wa siku sasa unabaki wewe unalalamika, oh, sisi sio wa kimataifa. Timu ikifanya vibaya, mashabiki wengi wa Tanzania, 75% ya mashabiki wa Tanzania hawajui mpira
Eliza kwenye mashindano
na wanapenda timu, hawapendi mpira. Laiti kama wangekuwa wanapenda mpira, sasa hivi uwanjani tungekuwa tunaona watu wanajaa kwenye national team. Haijalishi anacheza Burkina Faso, anacheza Senegal, anacheza Madagascar. Lakini kwa sababu tunapenda vilabu, ndio maana hatujai. Lakini kwa wenzetu ambao wanapenda mpira, jana alikuwa anacheza Zambia na Congo, wote wamechezea taifa la Kenya. Wote ni watu wa kwenda, lakini ukiangalia ule uwanja ni tofauti na sisi hapa ambao tuna hosti. Umeelewa? Kwa sababu wale wanajua mpira, wamependa kwanza mpira, then ndo wanapenda vilabu. Ukiisha ujua mpira, ukiisha upenda mpira, hauwezi kupata shida ya kwenda kwenye kiwanja cha michezo. Wewe utajua, ndio maana utakuta kuna timu imefungwa, lakini yule aliyefungwa mashabiki zake wanamshangilia aliyeshinda kwa sababu wanapenda mpira. Kwa hiyo tukishajua kupenda mpira, tukishajua mpira, hatutapitia wakati mgumu kwenye haya mambo tunayokuwa tunayapitia sisi wa Tanzania.
Eliza, mimi nataka ni switch hapo. Nadhani kesho kesho kutwa inachezeshwa draw ile ya Azam ya nini ya CAF. Yes, na itafanyikia Tabata pale Azam TV. Na nahitaji kufahamu. Nakumbuka kauli ya rais wa Young Africans Engineer Hersi aliwahi kusema kwamba malengo yao ni hatua ya makundi. Siku hiyo kwenye mkutano na wanahabari wakati wanapewa pesa na Sports Pesa kwa ajili ya pongezi ya msimu, aliwahi kusema hivyo, lakini malengo ya Simba Sports wao wanahitaji kufika mpaka hatua ya nusu finali kwenye kombe hili la klabu bingwa. Hii inakaaje? Yanga wanawaza hatua ya makundi ili hali washafanya huko na washacheza hadi hatua ya robo finali. Kwa nini wasiwaze kikubwa ili wakikosa kikubwa wapate kidogo?
Ninachokiongea mimi kwenye kikao, mimi na viongozi wangu, kamwe mwandishi wa habari huwa haupo.
Hakika.
Ila ninapotoka kile unachokifikisha ndicho ninachokuwa nimekwambia mimi. Una uthibitisho gani kwamba kile ninachokwambia ndicho nakuwa nimekijadili kwenye kikao?
Lakini Eliza, mimi nimezungumza leo nilisikia kutoka kwake.
Maana yake ndio maana nakwambia kwamba unapoingia vitani, kila mtu ana mbinu yake ya kuingilia vitani. Nikakutolea mfano mwingine kwamba